Abdullahi unacheka. Wewe unafikiri kazi ndogo hiyo? Hapo tutawaona hao wakitoka jasho. Twende.
Anasema apewe Yusufu Eh.
Apewe Yusufu. Haya, soma hilo andiko kisha apewe Yusufu.
Marko 11.
12:14.
12:14.
Kahawa yako ya jioni bado. Twende.
Inasema nini?
Ndio.
Hata walipofika walimwambia,
Ndio. Hata walipofika walimwambia, walimuita Yesu kwa jina safi, wakamuita mwalimu.
Mwalimu, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Ndio. Ehe. Wanafunzi pamoja na wafuasi wanamjua Yesu, hana tabia ya rongorongo. Yesu anajua kuzungumza maneno ya ukweli. Endelea.
wala hujali cheo cha mtu,
Wala huangalii mtu kazini kwake ana nafasi gani, ikiwa ni wakufagia ama yeye ndiyo bosi, hiyo sio kazi yake. Endelea.
kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana Yesu hana tabia ya kuangalia watu usoni, hata ukiwa na miwani, hiyo sio kazi yake. Endelea.
lakini katika kweli
Ndiyo. Lakini katika
waifundisha njia ya Mungu.
kweli Yesu unaifundisha njia ya Mungu. Nani unampa hapo?
Abu Jahal.
Abu Jahali mpe. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe nawe pia.
Asante.
Naam.
We jina langu unalijua
Nawe pia langu walijua.
na mimi pia la kwako nalijua.
Lakini waniita la matusi.
Mimi sijakuita.
Naam.
Mimi sijakuita.
Sawa, hamna shida.
Hebu Yusufu kwanza nataka mimi nimetamka hilo jina.
Aha. Ulisema mpatie nani?
Mimi sijasema, nimesema katika wapo utampa nani?
Ndugu yangu, ukiwa mtu wa kweli, unazungumza ukweli.
Nasema hivi, hivi vyombo vinachukua.
Wacha tusiende kwa hiyo.
Mimi nataka tufagie hapo kwanza. Mimi kuniwekelea kitu usiweke.
Basi nimekuondolea.
Na hebu subiri Yusufu, subiri.
Tuende kwa mada.
Twendi kwa mada. Mpaka kwanza unifagilie.
Huyu ndio ameniita.
Ehe. Sasa mbona lawama unanipa mimi?
Wewe ndio umeniita.
Basi mimi niambie sorry.
Sorry.
Rudia tena.
Basi mwambie msomaji wako, mueleze jina lako.
Yeye nitamwambia. Basi mimi niambie sorry.
Sorry.
Nirudie tena mara ya pili, ya tatu tumalize.
Sorry. Sorry.
Asante.
Oh. Sasa swali lako lipi?
Mimi nimetoa andiko hapa.
Aha. Naam.
Yesu ni mtu wa kweli, wala hatizami sura za watu, lakini katika kweli anaifundisha njia ya nani?
Aha. Aha. Ya Mungu.
Watu wote hapo waliokuwa hapo na Waislamu wote wanataka kuifahamu hii njia ya Mungu inaitwaje.
Aha. Ile Yesu anafundisha.
Ndio
Yesu ni wa haki, atazami sura za watu, na kwa haki anafundisha njia ya Mungu.
hiyo ni marudio sasa ya andiko.
Njia ya Mungu inaitwaje?
Inaitwaje?
Nisomee Yohana 14 anzia 5.
5.
Yesu atuambie.
Huyu ndio alikotokea. Huyu, yani kufika hapo mwenzako katokea huko. Na nyinyi wote mnarudi hapo hapo tu. Rudi tena hapo.
Tomaso akamwambia,
Nini? Ehe.
Bwana, sisi hatujui uendako,
Nini? Bwana, sisi wanafunzi hatujui unakoelekea.
nasi tuijuaje njia?
Ikiwa hatujui unakoelekea, njia hiyo sisi tutaijuaje?
Umeuliza mzuri. Swali ngoja, swali Yesu aliulizwa na Tomaso miaka
Sio mimi. Ehe. Ndio.
2024 ilipita, wewe bado unaiuliza.
Na mimi si
Sasa Tomaso anauliza, tutajuaje njia? Aliuliza Yesu.
Ehe.
Sasa Yesu ndio alijibu swali hilo. Yesu alijibu vipi?
Akamwambiaje? Mpe ajibu. Mpaka leo mtuambie njia ya Mungu. Na kubahatisha na kubambanya hapo hamna. Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Ndilo. Ehe. Yesu akamwambiaje?
Yesu alimwambiaje?
Nini?
Yesu alimwambiaje?
Mimi ndimi njia.
Kwa hivyo njia ni nani?
Njia ni Yesu kwa mujibu wa andiko hilo.
Si Yesu ndio amesema.
Asante sana.
Sasa wewe unasema njia ni nani?
Mimi sina tatizo na hilo. Twende sasa 14, 12, 14 ile ile Marko.
Wale ni watu wanauliza njia.
Subiri sasa.
Yesu anawaambia njia.
Hatuna shida hiyo.
Sasa wewe unataka kwa watu.
Mpe sasa.
Watu wanauliza njia. Yesu anawaambia mimi ndio njia.
Kumbe maneno yaliyoulizwa katika 12, 14 ni ya nani?
Sasa ndugu yangu, sisome tu usikie.
Isomwe, isomwe, mpe asome.
Hebu isome.
Anasema hayo ni maneno ya watu. Sasa kumbe kuna maneno ya watu ndani ya Biblia. Mpe kiti akae vizuri.
Na wacha nikae hapa.
Atulie leo. Hebu soma andiko sasa.
12:14.
14
Kitabu ni cha Mariko
Marko. Twende. 14 Marko.
12:14 inasema nini?
Ndio.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, tuwajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Ehe. Nini? Ehe. Na ehe. Hajawahi iona hiyo.
Mwache aiangalie tena, msogezee Biblia
Anasema nianzie 13 mwalimu.
hiyo. Ametoa yeye 13 ama mimi?
Anzia hapo uelewe.
Ni mwalimu ametoa
Sasa yeye atatoa yake, mimi nimetoa yangu. Sawa eh?
Huyu ni mwalimu ametoa.
Ulivyokuwa umetoa 5, sikuja kuambia panda 3.
Sasa unaogopa nini hapo?
Mimi nikakuvumilia 5 hiyo hiyo. Mimi nimetoa 14, vumilia hapo hapo.
Sawa.
Mimi ndio pointi yangu, twende.
Hata walipofika walimwambia,
Kupangiana majukumu hapa hamna. Twende. Aha. Ndio.
walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli.
Nini? Aha. Aha. Hebu mpe kwanza. Mimi ndio nimetoa andiko.
Sawa.
Nani mwalimu hapa?
Sasa hapa kuna Mafarisayo na Maherodia wanamwambia Yesu, wewe unawafundisha njia ya kweli.
Sijauliza huko. Sijauliza huko. Sijauliza huko. Yusufu, hebu subiri.
Na hawajui njia ni gani, hawasemi ni njia gani.
Ikiwa ni bando, tumia bando lako vizuri. Mimi nilichokiuliza, mpe tena.
Hawa ni Mafarisayo na Herodia wanauliza Yesu, tunajua wewe ni mtu wa kweli, unafundisha njia ya haki, lakini hawasemi ni njia gani.
Mpe tena. Chukua tena maiki. Chukua tena maiki msomaji.
Yesu anawaambia njia
Haya, hawasemi ni njia gani. Waislamu takbir.
Allah.
Wewe leo utatuambia, kama hawajasema utatuambia. Soma andiko.
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika
Nini? Aha. Now. Ndio. Ehe. Maliza. Ehe. Twende. Ndio. Lakini katika kweli. Ehe.
kweli waifundisha njia ya Mungu.
Twende baba. Njia ya Mungu mpe. Yesu anafundisha njia
ya nani?
ya Mungu.
Yesu anafundisha njia ya Mungu.
Hiyo njia ya Mungu inaitwaje?
Yesu mwenyewe ameambia wanafunzi wake, mimi ndio hiyo njia, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa we mahali ambapo umesoma, mahali Yesu anasema njia hii inaitwa hivi, nisaidie hata wewe.
Mpe sasa. Haya, mpe sasa, mpe.
Nisaidie.
Waislamu takbir.
Allahu
Yesu amewaseti hawa. Yesu amewaseti, wameingia mzima mzima. Yesu anaposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ako sahihi. Yesu hajaitaja. Yesu alikaa kimya juu ya hili.
Hajaitaja, si amesema?
Akaja akasema, wanafunzi wakamuuliza, wewe twajua wewe ni mwalimu na wewe ni mtu wa kweli, lakini katika kweli unaifundisha njia ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Nikawauliza jamaa zangu, ikiwa Yesu anafundisha njia ya Mungu, hii njia ya Mungu anayofundisha Yesu inaitwaje? Mpe tena Yusufu, inaitwaje?
Mwalimu, nimekuambia Yesu mwenyewe alisema, Yesu alisema yeye ndio njia, yaani Yesu ndio njia, yeye ndio uzima na yeye ndio ukweli. Sasa hiyo ndio njia ambayo Yesu anafundisha. Anasema njooni mfuate mimi. Yesu ndio njia. Anasema njooni kwangu nyinyi wote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Asemi ingie katika Uyahudi, asemi ingia katika Uislamu, asemi ingia katika dini.
Aya, peana maiki sasa, peana maiki, peana maiki.
Anasema njooni kwangu mimi. Kwa hivyo yeye ndio njia, na mtu ambaye anafuata njia ya Mungu ya kweli, huyo ni mtu anafuata Yesu Kristo, ndio kwa njia ya kweli.
Aya, chukua maiki msomaji, chukua maiki. Narudia tena, hawa wameingia gari ambao hawajui inaenda wapi. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndiyo katika andiko nilitutoa, wanamuuliza kwamba wewe mtu wa kweli, lakini katika kweli unaifundisha njia ya Mungu. Yesu akakaa kimya. Baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi mmeingia gari, hamjui gari hiyo inaenda wapi. Akaja kuitoboa Bwana Mtume Muhammad katika sura ya 6 aya yake ya 126 kitabu cha Qur'ani. Sikiliza vitu hivyo, inasemaje? 626.
126 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende harakisha. Baada ya kusetiwa hawa hawajui njia. Msikize Mungu anasemaje.
Na hii dini ya Uislamu
Mungu anasema na hii dini ya Uislamu.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ehe, Waislamu takbir. Wewe unafikiri andiko kama hilo lingekuwa kwa Biblia tungelala sisi?
Allahu akbar,
Yaani Yesu aje aseme kwamba hii dini ya Ukristo ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, tungelala sisi? Hapo anafundisha njia na njia yenyewe hawajui hawa, mpaka alipokuja kidume akaja akawaambia, msipate tabu nyie, wekeni miwani zenu vizuri. Njia anayokusudia ndio dini ya Kiislamu. Waislamu takbir!
Allahu
Hebu Waislamu mkono juu.
Wewe ungejua hilo ungepata tabu za yote. Kuna mzee wetu mwenye heshima. Yusufu, kwanza ongea na mchungaji, mwambie ile njia, mbona hapa tunapata tabu? Mzee wetu, kuna mzee mwenye hekima zake. Bwana, mahali kuna wazee, mzee nikusalimie babangu.
Usitoke kwa sufuria ukaanguka kwa moto. Swali yako utapewa.
Hebu mpishe kidogo mzee wangu. Kuna watu wenye hekima zao.
Usikuwe na wasiwasi. Sasa ukipewa unakodoa macho kama kawaida.
Mzee, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Unaitwa nani mzee wangu?
Unajua ni customer yetu kama Manchester.
Naitwa Dongo Mungai.
Doni Mungai.
Dongo.
Tulia basi.
Dungo. Ah, kweli kabisa. Hebu kwanza tupate kiti moja ya heshima. Hebu ipanguse hiyo kiti, pangusa vizuri. Ehe, hata ukichukua kofia ya mtu mwenye mabati, pangusa nayo kiti usitoe.
Njia iko.
Ehe, mweke mzee wetu, maana hiyo kofia. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu sote mkono juu. Nataka wazee leo. Hebu mzee nimsalimie huyu mwenye koti zuri, nikusalimie. Hebu mpishe mzee. Hebu leo tuwape nafasi wazee. Wazee leo, vijana hawa wanatusumbua sana. Hebu mzee nikusalimie kaka, wewe mwenye koti. Nisalimie. Ah, mzee. Naona sasa. Yaani wazee tumefikia hapo. Wazee. Na umri umesonga. Tulikotoka ndio mbali, tunakoenda ni karibu. Tusalimiane bana. Hey, mchezo. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Waislamu peke yao. Naona kaka mwenye mshipi. Kaka nikusalimie, wewe mwenye mshipi wa dukani. Nikusalimie tu. Salamu tu peke yake. Tena uko na maji ya dukani kaka. Uliacha hii ya mfereji sio? Hebu njoo kidogo. Ah, unajua ukiona mtu akibadilisha maisha anaanza na maji. Ukimwona mtu kachenji maji, jua hata mshahara wake kidogo uko juu sio? Hebu salimie kakaangu. Nimekuona bana. Salamu, hebu ingia katikati. Watajuaje mshipi wako? Ah. Hebu njoo kaka, huyu anasema hapa. Hapa kuonyesha mshipi amesema sionyeshi. Hebu Waislamu mkono juu. Na raha sana. Hebu mwenye mzigo huyo, kuja nisalimie kaka. Njoo basi nisalimie hata wewe. Ingia tu nisalimie. Ingia. Njoo nisalimie. Kwani leo ama Anuari mimi sikubaliki hapa? Kama sikubaliki, hebu mpe maiki mzee wetu kwanza. Joseph dawa ameipata. Joseph tiba ameipata. Mzee wangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Yes.
Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Iwe nami pia.
Asante sana. Nimefurahi kwanza kuzungumza na mzee mwenzangu. Unajua vijana wana matatizo hao. Mara wanasema anguka nayo. Sijajua nini wanaanguka nayo, lakini sisi wazee uko hatuko, sio mzee wangu. Jina lako umesema unaitwa nani?
Mimi nimesema naitwa Dongo Mungai.
Ndung'o. Asante sana. Ndung'o Muislamu mzee wangu.
Mimi sio Muislamu, lakini mimi hufuata mambo ya Mungu yale ambayo inahubiriwa, na mtu yeyote anayehubiri neno la Mungu namsikiza.
Dini gani babangu? Na mashallah. Mwenyezi Mungu akuongoze mzee wangu, sema amin.
Amen.
Yale uliyosikiliza uyaweke katika kichwa chako na uyachukulie maamuzi ili uwe Muislamu. Sema amin.
Amen.
Unaona sasa? Hebu Anuari mzee, wewe ndio uko na kalamu nyekundu, kwenda unaandika andika baadhi ya yale mambo. Hebu chukua hii mic ya Sheikh. Salama.
Haya, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wangu, habari yako?
Nzuri.
Tunakukaribisha katika Uislamu. Ushaisikia dini inaitwa Uislamu? Umesikia eh? Ushai kusikia nabii anaitwa Muhammad?
Namsikia wakati wa hubiri wanahubiri
Unasikia kwa wahubiri wakihubiri Waislamu.
Waislamu.
Ushaiona kitabu inaitwa Qurani?
Kuiona, lakini mimi sijaishika hivi na mkono.
Hebu muonyesha aone kwanza, ashike na mkono. Hebu fungua ndani, unaona nini hapo?
Naona maandishi ya
Ehe, kuna ya Kiarabu na kuna ya Kiswahili, si ndio?
iko
Eh? Iko eh?
ya Kiswahili na Kiarabu.
Ehe, hiyo ya Kiarabu ni yale maneno yaliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akatuletea kwa namna ilivyokuwa na ukatafsiriwa kwa Kiswahili ili uelewe. Umenipata vizuri eh?
Nakupata.
Unaonaje ujiunge na Uislamu?
Kujiunga naweza jiunga, Lakini sikuangi karibu na mahali iko msikiti,
Ehe. Oh, unakwanga wapi wewe?
mbali,
Mahali gani huko?
sehemu ya Murang'a tu.
Murang'a hakuna msikiti?
Hapa Keno hakuna, Keno hakuna.
Ha? Keno, wewe unaishi Keno?
Yep.
Kweli Keno hakuna msikiti. Keno hakuna msikiti. Kule Keno Waislamu ni wachache. Keno Waislamu ni wachache. Eh?
Ndio, ni wachache.
Lakini Murang'a misikiti iko.
Iko
Tena mbili.
hata Maragua na Makuyu.
Sasa unaona ukiwa Keno nitakuunganisha na Waislamu wawili wako Keno.
Okay.
Watakuwa wanakusaidia wewe kusoma dini yako ya Uislamu na utafuatana na wao kwenda msikitini.
Okay.
Watu wa Keno mara nyingi wanarudi huku chini ama wanaenda mbele. Kuna msikiti mbele kwa Murang'a na ukirudi nyuma ni mji gani?
Ni hapa Makuyu iko.
Makuyu msikiti iko. Makuyu msikiti iko, ni Keno tu ndo hakuna msikiti, lakini mbele iko. Na Keno siku karibu msikiti itapatikana. Waislamu ni wachache. Sasa unaonaje? Uko tayari kujiunga na Uislamu?
Mambo ya Mungu kila mmoja huwa akiwa tayari.
Kwa hivyo wewe uko tayari sahihi?
Mi nakuanga tayari kila wakati.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu?
Na jambo la Mungu sio la kudharauliwa.
Ehe. Kweli kabisa. Wala hatukulazimishi mzee wangu, kwa sababu umri uliofika ni umri ambao umeshaona mengi, si ni kweli?
Kweli?
Umri uliofika umeona mengi, na kama sio wewe basi baba yako aliona wakoloni, si ni kweli?
Ndio.
Wewe uliwaona
Niliwaona, lakini niliwaona baada ya 52 hivi.
52 uliwaona. Kwa hivyo wakati tunapata independence tayari ulikuwa umewaona wale wazungu.
Nilikuwa nimeshawaona.
Wale wazungu wazetu wa zamani walikuwa wametuonya kuja kwa hao wazungu, si ni kweli?
Ni kweli?
Walisema itakuja nyoka moja ndefu hivi, wakimaanisha barabara itajengwa.
Ndio.
Umenipata vizuri eh? Kisha wakasema wameona kuna watu wako na rangi tofauti, si ni kweli?
Nakupata. Ni kweli?
Watakuja na imani sio hiyo yetu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na walikuja wale wazungu wakaja kuleta barabara na wakaja na imani ambayo sio ile tunajua. Wakasema Mungu ana mtoto, wakati wazee wetu wa Murang'a zamani walikuwa wanasema Ngai ni ngapi?
Ngai ni moja tu.
Ni mmoja tu. Alikuwa na mtoto eh?
Nani Ngai? Ni mwanaye huyu anaitwa Yesu.
Hapana, hii Yesu ni wazungu wameleta. Ngai mimi naongelea wale wazee wa zamani wa Murang'a, wakati walikuwa wanaabudu Mungu wakiangalia ule mlima wa Mount Kenya, si ni kweli? Walikuwa wanaelekea upande wa mlima wa Mount Kenya, si ni kweli?
Ni kweli.
Wakawa wanasema Ngai ni mmoja, mtoto hana. Wanaume na wanawake walikuwa wachanganyiki, na wanawake walikuwa wanavaa mavazi marefu, si ni kweli?
Ni kweli.
Walikuwa wanaabudu Mungu mmoja peke yake.
Kweli.
Lakini mzungu alipokuja akaja akasema hapana, Mungu amezaa mtoto anaitwa Yesu, si ni kweli?
Kweli.
Hiyo ni kubadilisha ile imani yetu ile original.
Okay.
Sasa tunakurudisha kwa ile imani ya mababu zako ya kuamini Mungu mmoja asiye na mwana, asiye na mke, asiye na msaidizi. Hii ndio imani ya Kiislamu na ndio imani ya wazee wako. Wazee wako sasa hivi wakifufuliwa hawawezi kusema Mungu ana mtoto. Watasema hivyo?
Hapana.
Hapana, watasema Mungu ni ngapi?
Mmoja tu.
Hana nini?
Hana mtoto.
Wakifufuka saa hii watasema hivyo. Lakini wewe umedanganywa na wale wazungu, ukaambiwa hapana, Mungu ana mtoto na yeye ni Yesu huyo mtoto. Si wanasema hivyo?
Wanasema hivyo.
Sisi tunaamini Yesu 100%. Yesu si mtoto wa Mungu, bali ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mtume mtakatifu tena ni katika wale mitume watano bora duniani, katika wale ambao Mungu aliwatuma. Tena ni nabii wa kipekee aliyezaliwa kwa miujiza bila ya mume. Mariamu alimzaa Yesu akiwa bikira, hakuingiliwa. Alimzaa Yesu kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo maneno iko mzuri.
Yako sawa.
Unaonaje sasa ujiunge na Uislamu sasa hivi?
Nitajiunga lakini sio saa hizi, maanake nimewasikia tu nikakuta mkiongea.
Kujiunga maneno ya Mungu haina haja hata uchukue tai. Mfano mzee wangu wewe vile sasa umefika umri hiyo, umepita barabarani na hauna kitu, umekaukiwa kabisa, hauna shilingi, ukaona 1000 iko kwa barabara na hakuna watu karibu.
Ndio yenyewe kabisa, ndio.
Umenipata vizuri eh?
Nakupata.
Utachukua uende ama utasema utarudia baadaye ufikirie? Eh? Utafanyaje?
Wajua pesa huwezi linganisha na Mungu, lakini kwa hali ya kibinadamu waja nitatangulia pesa.
Kabisa. Utachukua kwanza, si ndio? Sasa hivyo hivyo, sasa umepata uzima wa milele, umepata maneno ya Mungu tena mzuri kabisa. Badala uchukue upite nayo, unataka kwenda kufikiria tena. Kama pesa ufikirii, mambo ya Mungu utafikiria?
Mambo ya Mungu lazima ufikirie sana, manake ndiye aliumba sisi
Ehe. Kweli kabisa alituumba sisi.
na akaumba hii dunia tutuko tunatembelea na tunaifurahia, na maji ambayo tunaikunywa, na pia anatuweka uhai.
Kweli kabisa. Yeye ndo ameumba kabisa. Huyo Mungu na 1000 utatanguliza nani?
Ati tutamuuliza nani?
Utatanguliza, utapatia priority nani? Hiyo 1000 kuchukua ama kuchukua mambo ya Mungu?
Mambo ya Mungu ndio muhimu.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu saa hii uchukue maneno ya Mungu?
Si hata saa hii ninaichukua tu wakati tunapoongea.
Ndio umechukua hivyo, lakini bado haujaingia ndani.
Utaingia.
Ndio uingie.
Utaingia.
Utaingia lini Uislamu?
Si hata saa hii niko kwa Uislamu, maanake nimeketi.
Uko kwa Waislamu, hauko ndani ya Uislamu.
Niko kwa Uislamu.
Kwa Waislamu. Sasa usibakie kuwa kwa Waislamu, bakia kuingia ndani ya Uislamu sasa.
Waislamu.
Unasemaje?
Nitaingia, lakini mtu ingia kivipi na tuko ndani ya msikiti nifundishe maneno ya Mungu?
Kuingia katika Uislamu ni very simple. Unatamka maneno, niangalie mimi. Unatamka maneno mawili tu. Utasema ya kwanza, nashuhudia ya kwamba hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu, na utashuhudia kuwa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mungu. Ukiyasema hayo maneno kwa moyo na kwa maneno, kwa moyo na kwa mdomo, basi Mungu anakubali unakuwa Muislamu. Uko tayari kusema hiyo maneno?
Niko tayari.
Kuwa Muislamu saa hii? Useme hiyo maneno. Huyo ukisema hiyo maneno ushakuwa Muislamu. Uko tayari
Ndio.
saa hii kuingia Uislamu kabisa?
Ndio.
Umeamua?
Ndio, kuamua si ni vile unavyosema niseme.
Ehe. Kwa hivyo umeamua mwenyewe kuingia katika Uislamu saa hii
Ndio, nimekubali.
kabisa. Waislamu takbir! Hebu wangapi wanamkaribisha mzee wetu katika Uislamu? Mzee wetu katika Uislamu. Hawa wote wamekupenda, wanakukaribisha. Haya mzee wangu, kuja mbele, utamke hayo maneno ukuwe Muislamu.
Asante.
Kuja mbele, tumlete hapa mbele mzee wetu ajiunge na Uislamu, kisha aende sasa arudi kule kwao. Kaa tu hapa hapo sasa, kiti hapo. Ehe. Mzee wangu, tunaamini sisi kwa umri huu kama utakuwa umeingia katika Uislamu ukatuombea Mungu, tunaamini Mungu atakukubalia na atatukubalia sisi pia.
Yes. Okay.
Sasa onyesha moja kwa hii mkono ya kulia, kidole ya kulia, hii ingine hii. Ehe. Hii moja unaashiria kuwa Mungu ni moja tu.
Moja.
Sema ashhadu kwa sauti, ashhadu
Ashhadu
an la ilaha,
ala ilaha
an la ilaha
ala ilaha
illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nashuhudia ya kuwa
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na ninashuhudia ya kuwa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Yesu ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. E Mungu, nimesilimu, nimenyenyekea, niongoze katika Uislamu.
Ee Mungu, nimesilimu, nimenyenyekea, niongoze katika Uislamu.
Takbir! Mashaallah. Haya, ungependa jina gani mzee wangu, jina ya Kiislamu? Sikiliza hiyo andiko, kaa hapo tu usikilize. Isaia 62:2, sikiliza hiyo maneno. Kaa tu usikilize, Sikiliza hiyo andiko. Mungu anasemaje?
Inasema nini?
Inasemaje?
Na mataifa
Mzee wangu, na mataifa wataiona umekuwa mzee mwenye haki.
wataiona haki yako,
Endelea.
na wafalme wote
Na wafalme na viongozi wote watauona kwamba wewe umekuwa mzee mtukufu, umesamehewa madhambi yote.
watauona utukufu wako,
Endelea. Nawe mzee wangu,
nawe utaitwa jina jipya.
Haya, mpatie. Utaitwa jina jipya, jina ambayo inaonyesha umezaliwa upya. Umesikia maneno majina ya Kiislamu unaijua?
Sijui, lakini sisemo nisikie.
Nitaje, si ndio? Adam ni jina ya Kiislamu.
Adam,
Nuh ni jina ya Kiislamu.
Nur,
Ibrahim ni jina ya Kiislamu.
Isra,
Ishmail ama Ismail ni jina ya Kiislamu. Isaka ama Ishaq ni jina ya Kiislamu. Yaqub ni jina ya Kiislamu. Nani mwingine? Musa ni jina ya Kiislamu. Isa ni jina ya Kiislamu. Yahya ni jina ya Kiislamu. Muhammad ni jina ya Kiislamu. Yusuf ni katika majina ya Kiislamu. Saleh ama Salih ni jina ya Kiislamu. Abdullahi ama Hassan, Hussein, Umar, Daud, yako mengi, na najua uko na marafiki wa Kiislamu. Ungependa jina gani katika hizo majina?
Hasan.
Gani? Hassan. Takbir, takbir. Mzee wangu atakuwa anaitwa Hassan. Hassan manake mtu mzuri, mja mzuri. Waislamu takbir. Huyu mzee wangu mimi nataka mtu mmoja aende. Haya, hebu una swali gani leo, au ungependa kuwa Muislamu ndugu yangu?
Maswali iko.
Unajua katika wenye akili wewe pia uko ndani.
Aha. Na nikiongezea Waislamu wenye wanaongea stori ya dawa wajue Allah aliitisha pia na Muhammad aliitisha sandaka.
Kabisa
So hiyo iko sawa. Kama Mwenyezi Mungu anaitisha sandaka na Muhammad pia aliitisha sandaka,
kabisa iko na Lakini unajua hii inayotolewa inamaliza Ukristo, ujue hivyo.
aha, ila
Sijasema mimi. Hakuna kitu nimesema.
inamaliza Ukristo.
Ndio watu wanasilimu. Simuona -1 saa hii.
Ni kweli.
Kisha itafika mahala ndugu yangu Boni, nakueleza kabisa, na itakuwa ni personal experience yako.
Aha.
Itafika mahala one time one day utaona hata kama nabisha, hata kama nakataa, hii Uislamu ni kweli.
Aha.
Utakuja mwenyewe ukuwe Muislamu. Kwa sababu nisikize kidogo, from our experience.
Ah, okay. Aha.
From our experience.
Aha.
Lau hii imani tunayoitangaza ni ya uongo, kama ni ya uongo, hatungekubali kuweka vitabu juu ya meza. Kitu ya kwanza.
Ndio.
Umenipata vizuri eh?
Aha.
Kuweka vitabu juu ya meza maana yake tuko na uhakika. Tumeweka Biblia juu ya meza, tumeweka Qur'ani juu ya meza kwa sababu we are sure of what we are saying. Sawa eh? Walikuja hapa wachungaji wa Kisabato wanaolipwa kabisa na Na kanisa. Wamejadiliana sisi, wakajadiliana, wakauliza maswali, wakapinga. Mmoja akaja siku moja akasema, mimi nimefika mwisho, nataka kuwa Muislamu. Alipigishwa shahada. Kuna mwingine hata juzi alivaa kanzu ile dereva ile mfupi yule kutoka ni Mjaluo lakini anakuanga Coast, ni Msabato pia amesilimu. Kuna mwingine anaitwa Abdullahi alisilimu. Kuna mwingine anaitwa Ndundi. Ndundi alikuwa anasimamia makanisa zaidi ya 70 sehemu za Nyamira na Kisii na analipwa. Alinipigia simu tu akasema, mimi hata muhadhara sikuji, niambie uko wapi, nataka kupiga shahada. Tena kwa simu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nikifa kabla nifike mjue mimi ni Muislamu. Alikuja pale kwa ofisi town na akasilimu, waziri akasilimu. Wasabato waliosilimu ambao wamebobea katika Ukristo ni wengi sana. Wacha wengine Wasabato. Wasabato ni katika watu wabishi, watu ambao wanabisha bisha bisha kila siku, wanabishana mpaka na Wakristo wenzao.
Iko sawa?
Sasa wewe pia siku moja itafika siku yako, Mungu atakuongoza utasilimu. Mtu mmoja sina hakika kama atasilimu, wewe na hakika siku moja utasilimu.
Iko sawa?
Kuna mtu mmoja tu sina hakika kama atasilimu, sina hakika huyo. Haya, Boni, uliza swali.
Wacha tuende kwa nini?
Uliza swali.
Lakini tukiongelelea hapo ni vizuri pia unaangalia mwalimu unajadiliana na yeye.
Uliza swali.
Juu mimi nikikuambia uinue kijana mmoja hapo nimuulize maswali hapo, haezi kubali, hata wewe huwezi kubali.
Ndio maana nimekwambia sisi ni walimu. Sijasema hawa, nimesema hivi, sisi ni walimu, we are sure of what we are saying.
Ndio.
Nisikize vizuri sana eh?
Aha.
Tuna uhakika na vitu tunavyosema. Kuna Mkristo alikuja hapa siku nyingine akasema mimi nina maswali mangapi?
Maine.
Manne. Amesema hizi maswali manne nikijibiwa nitakuwa Muislamu. Nisikize vizuri sana eh?
Aha.
Maswali mangapi? Manne. Maswali mawili alitoa ndani ya Qur'ani, maswali mawili alitoa ndani ya Biblia, tukamjibu na akaridhika na akasilimu. Aliposilimu tulimuuliza, akasema hizi maswali manne nilienda nikaanza kuuliza kanisani. Akaenda kanisa akauliza akafukuzwa. Akaenda kanisa ya pili akafukuzwa. Mwisho akawauliza wahubiri wa Kikristo wakashindwa kumjibu. Lakini alipokaa pale tukajibu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alipomaliza akasema niko tayari kuwa Muislamu, kwa sababu ni mtu amefanya personal research, not against Islam. Amefanya personal research ili ajue dini gani ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo, na mwisho akasilimu.
Ndio.
Wako wengi wanaosilimu willingly, willingly, na ni watu wako na elimu na wamesoma, si ati hawajasoma, wamesoma. Wanasilimu hapa mpaka watu ambaye ni madaktari, maprofesa, walimu wa shule. Mnipata vizuri eh? Na kuna watu pia wanasilimu ohehai, Mungu awaongoze ambao hawajui chochote. So watu, kuna mtu hajui kitu, is very innocent, sio wote.
Hawajui. Kumbe unajua. Unajua.
Nasema hivi, ngoja nisikize. Kuna mtu ni very innocent, hajui kitu, anataka kujua, akifundishwa anafanyaje?
Unajua? Ndio.
Anasilimu. Na kuna mtu anajua na ana maswali kwa sababu anajua na ana elimu, anauliza, akijibiwa anasilimu. Lakini ujue kuna mtu si ati anauliza ndo asilimu, anauliza ili watu wasisilimu. Sijui kama mmenipata, simtaji jina mimi.
Haya, wacha tuende kwa mada.
Haya, uliza swali.
Mada nimeona hapa ilikuwa njia. Hebu nisomee Qurani 5 hii 48.
Msomee 5:48 Suratul Maida
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim. Inasema nini?
inasemaje?
Na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hichi kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda.
Ehe, ehe, naam, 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 ehe,
Basi hukumu baina yao kwa aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao ukaacha haki iliyokujia.
kabisa, ehe, ehe, naam, ehe,
Kila mmoja katika nyinyi tumemwekea sheria yake na njia yake.
naam,
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu na lau kuwa Mwenyezi Mungu angalitaka angekufanyeni nyote umma mmoja,
ehe, naam, mhm, kabisa,
lakini kukujaribuni kwa Kupeni.
Ehe.
Basi shindaneni kwa mambo ya kheri kwa Mwenyezi Mungu, ndiyo marejeo yenu nyote.
Ehe. Naam. Haya.
Maandiko iko sawa eh?
Naam.
Tumeona hapa kuna watu waliopewa ambayo hii Qur'ani inasandikisha yaliyokuwa kabla yake, na tunaona mtume anaambiwa hukumu kwa yale Mwenyezi Mungu aliyowateremshia wao, na tunaona pia Mungu ameweka njia, wale wamewekewa njia yao, na pia Waislamu wamewekewa njia yao.
Naam. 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 Kabisa.
Na mwalimu aliyekuwa hapo akatuambia njia ya yenu ni Uislamu, njia iliyonyooka.
Kabisa.
Hebu nifafanulie nao hao wengine hii njia ingine hii ambao waliwekewa na Mwenyezi Mungu hii.
Ingine iko vipi?
Kwanza tuanzie hapo, ni njia yao ni gani?
Haya. Haya, subiri kidogo.
Ndio.
Kwanza njia ina maana nyingi. Nisikize vizuri eh?
Ndio.
Njia haimaanishi ni dini tu.
Aha.
Sawa eh?
Ndio.
Kuna njia ambayo ukifanya Mwenyezi Mungu anaweza akakupatia pepo janna. Umenipata vizuri eh? Lakini makusudio, njia ziko nyingi, lakini njia iliyo sawa ni ngapi? Ni moja.
Aha.
Nisikize vizuri eh? Njia ziko nyingi, lakini iliyo sawa ni moja.
Ndio. Ndio.
Sikiliza ushahidi. 16:9 Qurani. Soma hiyo. 9 inasemaje?
16:9 Al-Karim inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
16:9 inasema alim, na ni juu ya Mwenyezi Mungu,
Qurani inasemaje? Sikiliza vizuri eh? Rudia tena.
na ni juu ya Mwenyezi Mungu
Hiyo sio kazi yetu sisi, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni juu ya Mwenyezi Mungu kuonyesha.
kuonyesha njia iliyo sawa,
Ehe. Ehe. Endelea sasa.
na ziko nyingine
Mungu anaonyesha njia iliyo sawa, hiyo ni moja, na ziko nyingine
zisizo sawa.
zisizo sawa, they are not correct. Endelea.
Basi nyinyi fuateni hiyo njia ya sawa anayokuonyesheni Mwenyezi Mungu.
Basi nyinyi Waislamu, nyinyi ehe, haya mpe. Umenipata vizuri eh?
Sasa tuko hapo.
Ngoja kidogo sasa.
Aha.
Njia ni nyingi na ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuonyesha ile iko sawa, na ziko nyingine
Ndio. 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 Ndio.
ziziso, ngoja kwa sana
Kuwa sawa. Zisizokuwa sawa.
zizizo zisizo zisizo kuwa sawa sawa eh?
Kuwa sawa. Kuwa. Ndio.
Mungu anasema ambate Abu Jahal anasemaje?
Wana wa nasema mtoka pwani jamani, watuaibisha.
Sawa.
Unatohoa Kiswahili bwana.
Haya sawa.
Ongea sawa sawa.
Sawa. Haya, mimi natoka pwani, wewe unaitoka Western. Haya, mtu wa Mohoho eh?
Haya, iko sawa. Iko sawa.
Sasa hizi ambazo they are not correct, Mungu anasema msifuate, fuateni iliyo sawa sawa eh?
Ndio. Iliyo sawa. Ndio.
Hiyo iliyo sawa ambayo ni Mungu amepeana inaitwaje sasa?
Ndio.
Mpe huyo 5 aya ya 6,
5 aya 6.
alyawma akmaltu lakum dinakum.
Leo
5:3 inasemaje?
5:3 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, leo sasa Mungu anasema leo ndo nabainisha leo.
Leo nimekukamilisheni dini yenu.
Mungu anasema nishaikamilisha, ilianza tangu zamani, ikija ameiconclude sasa. Endelea.
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Leo alyawma akmaltu lakum dinakum
na kukutimizieni neema yangu.
wa raditu lakum
Wa atmamtu alaykum ni'mati
wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina.
islama dina, na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni
Endelea sasa. Ehe, Mungu sasa anaanza na nimekupendeleeni Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Aya, mpe. Unaona sasa ni kazi ya Mwenyezi Mungu kuonyesha ile dini iko sawa, na akatuelezea hapa, nimekupendeleeni, nimekutakieni, nimekuambieni kuanzia leo Uislamu uwe nini?
Aha. Ndio.
Uislamu uwe nini?
Uwe dini iliyo sawa ama dini yenu eh?
Dini yenu nyinyi wanadamu, mimi ndo nimewapatia Mungu, hiyo ndo dini yenu, fuateni hiyo, sawa eh?
Sasa ndio.
Sasa ili haya maneno yawe sio correct, kuna mahala popote Mungu anasema sio hivyo, nimewapendelea Ukristo uwe dini yenu. Sasa tupate kidogo kitu inaitwa competition of faith, iko mahali hiyo ndo tupate fair game, fair ground, kwa sababu sisi Waislamu we are very proud Allah said, waraditu lakum alislama dina. Wewe uko na another contrary verse ndani ya your own Bible inasema mimi Mungu nimewapendeleeni, si Uislamu, Ukristo iwe dini yenu. Iko hiyo kwanza? Kwanza tukue fair.
Anwar, hebu ngoja kidogo.
Kwanza iko?
Hebu tulia kwanza.
Hakuna mahali inaenda.
Mimi nataka tuende next step kama tumemalizana na hili. So tunaona kila mtu amewekewa njia yake.
Tumemaliza tayari.
Hebu hiyo uliweke sawa. Iliweke sawa hapo eh.
Ngoja kidogo.
Liweke sawa, ndio.
Boni, hatushindani.
Hatushindani.
Nisikize vizuri sana eh.
Tulia, niweke wazi. Ndio.
Nasema hivi. Dini ziko nyingi. Hizi dini zote unazoziona ni Mungu ameweka zote. Hata shetani ni Mungu ameumba. Na hizi dini zote zilizowekwa duniani na hizi imani mbovu zote ni mtihani. Sasa Mungu anasema hizi zote msifuate, fuateni hii. Hii ndo yangu. Hizi ni kwa sababu ya mtihani, kama vile Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira. Tumemuumba mwanadamu ili tumtie mtihani, tumempa macho na masikio aone ya kweli na asikie ile ya kweli. Sasa Mungu akasema sikia na uone, Uislamu ndo njia yangu.
Sawa.
Subiri kidogo, hizi zingine sio zangu, nimeweka mimi ndo Mungu, kwa sababu kila kitu Mungu ameweka.
Aha.
Hii Uislamu ndo yangu, fuateni. Swali sasa, ili hii maneno iwe uongo ya Mungu kasema ziko nyingi, lakini hii ndo yangu, hizi zingine sio zangu, msifuate. Swali sasa, iko mahala Ukristo pia iwe ni dini ya Mungu?
Unajua?
Subiri, ili Ukristo pia iwe dini ya Mungu, kuna mahali Mungu akasema nimewapendelea Ukristo wa dini yenu?
Tulia. Tulia kwanza Anwar. Tuache kukimbia kwanza mbele kabisa.
Ujue hiyo swali hutaki.
Wewe umesema tulia kwanza tumalizane hapo.
Ngoja, Boni kidogo.
Wacha tumalize hii ya kwanza kwanza, alafu sasa tutaendelea.
Boni kidogo, Boni. Si uliniuliza swali.
Tulia.
Ngoja kidogo. Si umeniuliza, ngoja kidogo Boni.
Tulia kwa, hebu tulia Anwar. Tulia.
Utaongea, nakupa dakika 5. Si umeniuliza swali na si nimekujibu kwa uwezo wangu, kwa namna ninavyoelewa, si ndio?
Ndio. Umejibu kwa namna unavyoelewa.
Nimekujibu. Sasa na mimi si niko na haki pia nikuulize.
Aha. Sasa tulia hapo hapo.
Hautaki nikuulize?
Kabla utaniuliza, sikatai.
Hautaki nikuulize?
Utaniuliza kama tulia, si utulie.
Wewe hutaki nikuulize? Haya, endelea.
Kama Mwenyezi Mungu analeta, sikiza, kama Mwenyezi Mungu analeta hizi njia mbili, si ni sawa?
Hiyo swali hataki. Ehe. Njia mbili gani wewe? Umesikia njia mbili?
Si kila mtu amewekewa njia yake.
Njia yake nisubiri kidogo. Njia hii inayozungumziwa, nisubiri.
Na tulia niweke sawa, utanikosoa.
Haya, weka.
Na hii moja umetuambia ni mtihani, si ni sawa? Ni mtihani, hii moja ni mtihani.
Ati gani mtihani?
Kwani umezungumzia nini?
Hebu kidogo Boni. Unajua labda subiri kidogo, subiri kidogo.
Si umesema Mwenyezi Mungu
Boni, labda hukuelewa ile aya ya kwanza uliyotoa. Unajua ile aya mimi niliondoka kwa sababu haikuwa na ile maneno nasema.
ndio
Mpe arudie hiyo aya katika hiyo Qur'an uliyosoma.
hiyo haya, wacha tutiwe.
Mpe asome, asome. Mpe asome.
Mungu anasema kila mtu.
Mpe asome, sio kila mtu. Soma hapo. Muonyeshe hiyo mahali.
Inasema mwalimu, na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hichi kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
Basi hukumu baina yao kwa aliyoteremsha Mwenyezi Mungu.
Eh. Naam. Endelea. Endelea. Oh, betri imekata eh? Eh. Amwekee betri nyingine. Boni hataki nimuulize swali. Kama mmeelewa. Mimi nimetoa aya, Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Nikamwambia, je, kuna mahali Mungu anasema wa raditu lakumul Christianity dina ama an-nasara dina eh? Hebu nipe kama hiyo kauli kama hiyo, at least tukuwe na fair ground, kwa sababu yetu aliyetupatia hiyo jina ni nani? Ni Allah. Wapi na nyinyi Mungu akawaambia Ukristo iwe dini yenu, at least kuwe na dini ngapi? Mbili, kutoka kwa nani? Allah. Sasa ikipatikana mbili, sasa ndo tutafute ni gani sasa iko na more evidence, sawa eh? Sasa ya Ukristo kuwa dini ya Mungu kwanza hakuna, kwa hivyo tayari wamebaki nyuma. Unajua wakati kulikuwa na ile AU chairmanship, Kulikuwa na candidate ngapi? Tatu. Nne. Walikuwa watatu nne. Wa kwanza raundi ya kwanza amebaki. At least Raila amefika raundi ngapi? 6, 7 akajiuzulu. Sasa maana yake akabaki candidate moja, hakuna mshindani, hakuna wa kushindana na yeye. Kwa hivyo akawin. The same, dini zote zimebaki nyuma. Uislamu umewin uko mbele. Sasa ili tukua same level, si mkuje tu round 7 tuwaone. Umebaki huko round 6, hata hamjatufikia. Sasa leteni aya, Mungu anasema Ukristo iwe dini yenu, at least tukume same level. We are not in the same level. Sisi yetu ni Mungu amepeana, yenu hata haijapeanwa na hata shetani hakupeana. Hata Mungu hajui, shetani hajui, Yesu hajui, manabii hawajui. Swali, mnatoa wapi? No one knows Christianity as a religion. No one. Katika Bible hakuna mahali. Hebu mpe.
Wacha niweke hii mambo sawa no. Tulia, unajua wewe unakimbia.
Sasa
Unajua pia jana umekimbia swali langu, tena leo naona unataka kulikimbia pia.
hakuna mahali mimi naenda.
Tulia hapo.
Hakuna.
Hapa tumeona kwa hii haya, mimi sitaki, mimi nilikuambia nataka kwanza nikikuuliza nifunze. Mimi hakuna siku utasikia nikiuliza swali leo, kesho niirudie. Hakuna.
Uliza swali.
Hii aya inasema basi hukumu baina yao kwa aliyoyatelemusha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao, ukaacha haki iliyokujia. Kila mmoja katika nyinyi tumemwekea sheria yake na njia yake.
Haya.
Umeelewa vizuri?
Sawa. Haya, njia yake kwa subiri kidogo.
Na tukaona
Hiyo njia yake ambayo pale imetajwa. Umesikia neno dini yake?
nini dini yake? Si mmezungumza hapo, dini ni njia. Hata
Sio kila dini, sio kila, subiri.
mwalimu aliyetoka hapa
Boni, sio kila njia ni dini. Njia hii iliyokusudiwa hapa sio makusudio ya dini. Umenipata vizuri eh? Sasa swali tunauliza na sheria, subiri kidogo.
na sheria, sheria nayo ni nini?
Sheria pia iko. Sasa swali sasa, kila umma au kila mtu amejaliwa njia yake. Hiyo njia yake makusudio yake ni gani? Ndio inafaa tujue, sio dini. Njia yake makusudio yake ni gani? Mpe huyo 22:67 Qurani, Suratul Hajj. Soma hiyo.
22
Njia iliyokusudiwa hapo sio dini. Wao unaweka dini, na kila njia sio dini. Kila njia sio dini, bali Uislamu ndiyo njia peke yake, na kila njia sio Uislamu, na kila dini sio njia. Kuna dini zingine sio njia. Soma hiyo 67.
22 aya ngapi? 67 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, ati nini?
Kila umma, kila umma,
Kila umma, kila mtu katika umma wake, ehe,
kila umma tumeujalia kawaida ya ibada wanaoishika,
kawaida ya ibada wanaoishika.
basi
Basi
wasishindane nawe katika jambo hili.
ehe, ehe. Kwa hivyo kila mtu amepewa katika umma wake njia yake ya ibada. Sisi hatujapewa Sabato, lakini kina Musa waliambiwa washike Sabato, wana njia yao ya ibada ambayo ni ya Sabato, sisi hatuna. So njia pale haikusudii dini, na kila njia sio dini. Kwa hivyo ukiona neno njia usibandike dini. Kuna specific time njia inakuwa ni dini, na kuna time njia haikui dini. Mfano, Yesu aliposema mimi ndimi njia, pale hakusudii yeye ndo dini, hakusudii. Lakini Wakristo kwa sababu hawana aya kuwa Ukristo ni dini, wanasema Yesu amesema mimi ni njia, maana yake yeye ndo dini. Hiyo inaitwa kiraka katika nguo mpya, unatafuta namna tu, kwa sababu Waswahili wanasema, Swahili mfamaji haachi kutapatapa. Mfamaji, kwa sababu Kristo amekufa, hakuna mahali inasema Ukristo ni dini. Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mimi ndimi njia, maana yake mimi ndo dini. Hiyo ni kufa, mnakufa. Mpe boni. Umenielewa eh?
Hiyo iko sawa.
Iko sawa. Takbir.
Haya, sheria ndio.
Haya, subiri subiri sasa. Boni, hiyo iko nini?
Hiyo kulingana na venye umeielezea iko sawa.
Iko nini? Haya, mimi nakuuliza swali ndogo.
Juu umesema njia si dini.
Sawa, subiri sasa. Ili wewe na mimi Hao wengine ni mashahidi, wachana nao.
Ndio.
Wewe dini yako ni Ukristo, dini yangu ni Uislamu. Yangu Mungu amesema nimekupendelea Uislamu uwe dini yenu. Una aya yoyote ili ukuje ukuwe same box na mimi, tukuwe same level as two people ambao wanaongea.
Aha. Aha. Aha.
Kuna mahali katika Biblia Mungu amesema leo hii nimekukamilishieni dini yenu, nimekutimizieni neema yangu, nimewapendeleeni Ukristo uwe dini yenu. Mungu akatoa permission Ukristo uwe dini yenu. Kuna single verse inasema nimekupendeleeni mimi Mungu Ukristo uwe dini yenu, katika Bible iko. Ndio tukua same level kwanza, usibaki round 6, si tukawa 7
Itoe kwa hizi vitabu ama wapi?
kwa Biblia yako.
Si kwa Korani.
Qur'an, wewe ni Muislamu wewe?
Mbona umewekelea hapa juu?
Angalia wewe.
Nitakutolea kwa kitabu yako.
Subiri kidogo, anatafuta nusra ndani ya nini?
Tulia ano.
Qur'ani. Qur'ani haikupi nusra.
Tulia.
Haya, toa aya.
Aha.
Mungu anasema nimekupendeleeni, nimekupendeleeni, eh?
Aha. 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 Aha.
Waraditu lakum lislama dina. Opposite sasa, nimekupendeleeni Ukristo uwe dini yenu. Bible ndio hizo. Ziko ngapi hapo? Hebu hesabu ziko ngapi?
Hizi
Ziko ngapi hapo? Tano.
sasa
Subiri, ziko Biblia ngapi hapo? Angoja, ziko Biblia ngapi?
nitakutolea, mbona ni nini? Hizi ni ngapi hizi? Hizi ni tano, ndio.
Tano. Tano. Sawa eh? Hizo Biblia tano, toa aya ngapi?
Haya moja.
Toa aya ngapi?
Moja.
Mungu anasema nimekupendeleeni Ukristo uwe nini?
Uwe ndini.
Ndio tukue same level, sawa?
Sasa si utulie na kujibu.
Or else utabaki round 6.
Umeuliza.
Haya, toa.
Sasa wacha ni kujibu. Na mimi nitakujibu na kitabu yako. Yako. Hata nyinyi mkituuliza swali mnatuambianga wacha tukujibu na hiyo Biblia yako. Mimi sasa nitakujibu na hii Korani yako.
Subiri kidogo.
Ndio.
Subiri. Ngoja kidogo. Kwanza kubali kwa Biblia hakuna. Sasa ndo tuende kwenye Qur'ani, tuingie msikitini kusaidie.
Ha?
Kwa sababu Qur'ani kumbe inasaidianga watu ambao hawana dini.
Hata Biblia inawasaidia.
Oh.
Hata hii Biblia inawasaidia.
Sawa. Haya, Biblia inatusaidia. Subiri, subiri.
Inasaidia.
Biblia inatusaidia kwa sababu subiri.
Ndio, kutujibu maswali.
Biblia inatusaidia kwa sababu inawapiga nyinyi viboko.
Hapana.
Tandika Mkristo mpaka anaelewa.
Hapana. Hapa ukiuliza hii Korani yako wapi mke wa Adamu ni Hawa, hii Korani haisemi.
Subiri. Haya, sawa. Mke wa Adam ni nani? Subiri kidogo, subiri kidogo.
Ukiuliza kitabu yako Adamu alikula nini, Korani inasema ni mti, nyinyi mnasema ni matunda.
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Mnasoma kwa Bible.
Swali nauliza, mke wa Adam ni Hawa, ndio inafanya Ukristo iwe dini?
Nini?
Inahusiana aje mke wa Adam kuitwa Hawa na Ukristo kuwa dini, inasaidiana aje?
Ndio. Ndio. Aha. Inasaidia hivi. Mimi nilikuwa nataka nikuambie hata hii Bible inawasaidia nyinyi.
Haya, sawa.
Inawasaidia.
Haya, sawa, inatusaidia kuwaonyesha nyinyi ukweli.
Ndio.
Sasa hii Bible sasa ili imetusaidia sisi, imesema Ukristo hakuna mahali iko. Sasa ili isitusaidie leo, ikusaidie wewe Mkristo, kwa sababu imetusaidia sisi kutuonyesha Ukristo hakuna, kutuonyesha Biblia, neno Biblia hakuna, kutuonyesha neno Christmas hakuna, kutuonyesha neno Valentine hakuna.
Aha. Aha.
Imetusaidia kutuonyesha kwa Wakristo hawana dini, hawana kitabu. Umeelewa vizuri eh? Sasa leo iwasaidie nyinyi, kwa sababu sisi imetusaidia. Wapi aya ndani ya Biblia? Kama iko sema iko, kama hakuna sema hakuna, tuende kwa Qur'ani. Inasema nimekupendeleeni Ukristo wa dini yenu.
Ni sawa, wacha ijikaage na mafuta yake.
Haya, kanga.
Si ulete, wacha bana.
Kwanza anza na Bible. Kubali kwanza iko ama hakuna.
Hizi vitabu umeweka hapa tusome.
Nasema hivi, Bible iko hakuna?
Aha. Penye unaitaka direct ati inasema ati Ukristo ni dini. Ukristo.
Wacha isiwe dini, nimekupendeleeni Ukristo. Iko Ukristo.
Oh, nimekupendeeni. Ah, hapana, hiyo.
Waislamu takbir!
Hiyo ni sawa. Hiyo tusishinde hapo.
Takbir! Sasa kuanzia leo, sikiliza vizuri eh?
Aha.
Waislamu wako na dini waliopendelewa na Mungu. Nyinyi hamjapendelewa chochote. Swali ya pili B sasa. Mumetoa wapi ikiwa hakuna ndani ya Bible?
Mimi naamini siku ya kiyama hakuna mahali nitaulizwa historia ya dini.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri, subiri.
Ati nini?
Hakuna mahali tuliuliza story ya dini.
Mpe tuulize Biblia.
Hakuna.
Tunauliza Biblia sasa. 6:28 Timotheo wa kwanza.
Wewe unataka kusoma Biblia, lakini wewe nikikuambia nikutolea kwa Qur'ani unakataa.
Wewe unaamini Biblia?
Hiyo si haki. Wewe unaamini Qur'ani, mimi nikikutolea kwa Qur'ani hutaki.
Nasema hivi. Ukiniuliza kuhusu imani, subiri kidogo, subiri.
Wewe unanitolea kwa Biblia.
Ukinihoji kuhusu imani yangu na ukatoa aya ndani ya Qur'ani siwezi kataa. Lakini ukinihoji kuhusu Ukristo na unataka nikutolee aya ya Qur'ani, mimi nakurudisha kwa Bible yako. 6:28 Timotheo.
Mbona usome Bible?
So mpe asome wewe.
Wewe umenikataa nikikukaanga na yako, wewe unataka unikaange na yangu eh?
Umeniuliza swali, mbona nimesoma Bible, si ndio?
Soma Qur'ani.
Mpe kwanza isome Qur'ani. Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati.
Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Na kupiga hiyo kiboko kwanza upone. 3:85. Si unataka Qur'ani wewe? Soma hiyo.
3 inasema nini?
Soma hiyo, anaijua sasa.
Anaijua vizuri.
Anaijua. Umeitisha Qur'ani, soma hiyo.
Inasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Anaijua. Ananilazimisha niende wapi? Kwa Qur'ani. Qur'ani hakuna nusra. Qur'ani inawazika. Inawatandika viboko Qur'ani. Soma hiyo.
Inasema nini? Na anayetaka dini
Na anayetaka dini kama huyu Boni,
isiyokuwa ya Kiislamu
kama hiyo ya Ukristo na ubaniani na ingine, Mungu anasema basi kwa hakika Allah anasema haitakubaliwa kwake.
basi haitakubaliwa kwake,
Kwa hivyo yako na ya Joseph na ya huyu mzee wangu huyu na wengine wote haitokubaliwa hiyo dini yao. Endelea.
naye akhera
Nayo huyu Boni siku ya Kiyama,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
rudia tena, nayo huyu Boni
Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
mpe kulingana na Qur'ani, hiyo dini yako ambayo haikutajwa popote haitafanywaje?
Ndio. Na
Sumeitisha Qur'ani.
mimi kwangu mimi
Ngoja, sumeitisha Qur'ani. Ngoja, sumeitisha Qur'ani.
Mungu atapima madhambi yangu, hatapima dini.
Wewe. Haya, mpe huyo.
Dhambi zako ndio zitakupeleka huko, si dini.
Haya, mpe huyo. Subiri, mpe huyo. 6:18, 6:28 Timotheo wa kwanza.
6:18 18 ina 6:20 inasema nini?
6:20 soma hiyo. Inasemaje?
E Timotheo,
Sasa sikiliza, wewe umesema Mungu hanihukumu kwa dini. Si amesema? Hakusema?
amesema
Amesema kulingana na Biblia mambo ya dini sisi hatutaki. Sasa sikiliza, Mungu anasemaje? Anamuona mtu anaitwa Timotheo kama wewe. Endelea.
E Timotheo, ilinde hiyo amana,
Timotheo, kwanza ilinde hiyo amana. Amana ni Uislamu, ndo amana. Ilinde hiyo dini ya ambayo ni amana kwenu, ambayo ni Uislamu.
ujiepushe na maneno yasiyo ya
Ujiepushe na maneno ambayo sio nini?
dini
Sio ya dini, maneno ambayo sio ya dini. Endelea.
yasiyo na maana.
Mpe. Tunaambiwa hivi kulingana na Biblia, ujiepushe na maneno isiyo ya nini?
Umesema amana ni nini?
Subiri kidogo.
Amana ni nini?
Usimtoe kwa timing. Subiri, tunarudi kwa hiyo amana. Mimi naongelea kuhusu dini. Timotheo anaambiwa ujiepushe na maneno isiyo ya nini?
Isiyo ya dini.
Ya dini, isiyo na maana, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo kama huna dini kulingana na Biblia, huna nini?
Kama una nini?
Mpe arudie.
Ngoja.
Mpe.
Ngoja. Kama una nini?
Unajitia ubibi, mpe arudie. Angalia huyu, unabishana nini? Soma tena.
E Timotheo,
Ehe.
ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini
Ilinde hiyo amana. Maneno yasiyo ya dini
yasiyo na maana.
mpe. Maneno yasiyo ya dini kama yako sio ya dini, kwa sababu umesema Mungu hatuhukumu na dini. Tunaambiwa na Biblia hayana nini.
Maana
Kwa hivyo wewe ambaye hauna maneno ya dini huna nini? 4:7, rudia Timotheo hiyo hiyo.
rudia.
Kiboko ya kwanza, rudie, ndo nini inakuzika sasa. Hiyo hiyo Timotheo 4:7 inasemaje?
4:7.
Bali
Bali hadithi za kizee
hiyo hadithi zako ambao unasema dini sitaki ni ya kizee,
zisizokuwa za dini
sio ya dini.
uzikatae.
Mpe. Mtu yeyote akileta maneno ambayo sio ya dini tufanyeje?
Si ya dini.
Tufanyeje?
Tukatae.
Kwa hivyo wewe ambao huna maneno ya dini tunakufanyaje?
Mimi niko na dini.
Inaitwaje?
Si nimekuambia nikusomee hapa kwako utaki.
Waislamu takbir.
Qurani inatambua mimi niko na dini.
Mpe. Sasa anasema hivi. Mpe. Ngoja kidogo, si Ayubu. Wewe uko na nini?
Qurani inatambua mimi niko na dini.
Wachana Qurani. Hii ni Biblia tunasoma. Wewe uko na nini?
Mimi niko na nini?
Uko na dini?
Mimi. Allah anatambua.
Haya sawa. Hiyo dini yako inaitwaje kulingana na Biblia?
Hiyo kulingana na nini?
Biblia.
Dini yangu. Mkristo. Mkristo.
Subiri sasa.
Mimi ni Mkristo.
Haya sawa, mpe huyo. Ubishi. Si alisema huyo hataki mambo ya dini. Sasa ameanza kukubali kwa sababu ni kiboko. Imekuwa moto kukataa dini. Sasa imebidi akubali aseme mimi ni Mkristo. Mkristo ni mtu. Dini yake Ukristo. Ambayo neno Ukristo haikutajwa. Kwa hivyo wewe ni mtu uko na dini ambayo haina jina. Waislamu takbir.
Allahu.